Kulikuwa na huyu dada. Huyu dada alikuwa ameolewa, anaishi na mume wake, wana watoto wanne, watatu wa kike na wa kiume mmoja. Ilikuwa ni familia nzuri sana. Lakini huyu dada kwao alikotoka walikuwa mabinti kadhaa, yani kama watano hivi. Aliyekuwa ameolewa amekaa kwenye ndoa ni yeye peke yake. Wenzake wote walikuwa hawajaolewa wala wakae kwenye ndoa. Yeye alipata hiyo neema akawa ameolewa, yuko ndani ya ndoa na ana watoto wanne na mume wake, na mume wake anampenda, anamtunza, anatunza pale nyumbani watoto. Lakini huyu mwanaume alikuwa muda fulani anaondoka nyumbani, anaenda sasa weekend, Ijumaa, Jumamosi, anaenda kwenye baa, analala huko huko, anarudi asubuhi. Ndugu zake huyu dada walimtia moyo sana kwamba wewe huyu mwanaume hakujali, hakuthamini, ondoka. Lakini yeye alikuwa anapima mambo yote, anapima kwamba mimi nikiwa na huyu mwanaume, kwanza tunatunza watoto wetu vizuri. Mume wangu anapenda sana watoto. Mume wangu ananitunza vizuri, ananipa ninachohitaji, ananinunulia nguo zangu, ananinunulia viatu vyangu, ananiacha nikae nyumbani, na hapa nyumbani pia ananiwekea wafanyakazi, house girl ndani na house boy nje kutunza bustani. Na mume wangu ananinunulia gari, sina ninakwenda kazini wala wapi, ila kokote ninakotaka kwenda ananinunulia gari, ananiwekea mafuta hapa. Lakini hii tabia ni kwa nini ipo? Akawa amechagua kuvumilia hiyo tabia, akawa amechagua kumtegemea Mungu na kuamini Mungu anisaidie haya mema yaliyopo niendelee kuyafurahia, lakini na huu ubaya uliopo uishe ili mume wangu abadilike. Kwa hiyo alichokuwa anafanya yeye, mume wake akiondoka, nyuma yeye ni kuomba, E Mungu, ninamweka mikononi mwako, huko aliko sijui anafanya nini, lakini naomba umlinde, naomba umuhifadhi, naomba usimwache akaangamizwa. Nimesikia wanawake wengine hata wamefia vifuani mwa malaya. Ninaomba huyu mwanaume asifie huko, umrudishe nyumbani kwangu salama kwa watoto wangu na mimi mke wake. Anamuombea yule mwanaume. Alichagua kuvumilia, alichagua kuona baadhi ya mema yaliyopo na yale mema yakamsaidia kupata nguvu kuvumilia uovu uliokuwepo, huku anamuomba Mungu, sio kuvumilia kijinga, lakini anamuomba Mungu na kumwamini Mungu kwamba ule uovu nao utabadilika. Sasa siku moja akawa ameenda mahali kwenye maombi. Alipoenda kwenye maombi, kaenda kuomba ili mme wake aweze kuacha tabia ya uzinifu, tabia ya kuondoka na kulala nje ya nyumba. Akawa anaenda kuomba, kaondoka vizuri nyumbani, kaenda zake, kaenda kwenye maombi. Kafika kule kwenye maombi, wakati wanaendelea na maombi, alienda kwenye dhehebu fulani hivi, kwenye kanisa fulani hivi, mapepo yakalipuka. Yamelipuka kwa nani? Kwake yeye yule mwanamke. Mapepo yalivyolipuka, wakaanza kumuombea. Katika kumuombea, yale mapepo yakaanza kuongea kwa kinywa cha yule mwanamke. Yakaanza kusema, huyu sisi tuko ndani yake, hatakiwi kukaa ndani ya ndoa. Kuna maagano mabibi zake walishafanya kwamba watoto wa kike wote watakuwa wa kwetu sisi mapepo. Wakilala usiku sisi ndio tunalala nao. Wao wanaona kama wanaota ndoto, lakini sisi ndio tunalala nao, sisi ndio tumeshawaoa. Tangu muulize kama bibi zake, shangazi zake, ndugu zake wameolewa, muulizeni huyu. Hawezi kukaa kwenye ndoa, sisi lazima tumuondoe. Na sisi yule mwanaume anampenda sana huyu mwanamke. Kwa hiyo yule mwanaume sisi yule mwanamume tunamchukia sana. Kwanza kwa nini alimuoa? Tunamchukia kila siku, tunapanga ajali anapokuwa njiani ili apate ajali afe. Lakini huyu mwanamume hapati ajali. Lakini kule anakoenda, sisi kule kwenye mabaa anakoenda kote huwa tunapeleka watumishi wetu ili wale watumishi wetu wamchukue, kwa sababu huyu mwanaume anaendaga kwa wanawake wengine. Sisi wenyewe tunamuingia na kumfanya aende kwa wanawake wengine. Akifika kule tunawapeleka watumishi wetu ili wamchukue usiku wamuue. Lakini huyu mwanamume akiwa kule bado hachukii wale watumishi wetu, hata wakijipelekaje bure hachukui. Atachukua mwanamke mwingine badala ya kuchukua watumishi wetu. Na anayetuudhi ni huyu mwanamke, kwa sababu japokuwa tunafanya yule mwanamume aondoke aende huko nje akatafuta wanawake wengine alale huko, huyu mwanamke ndo anayemuombea njiani. Tukipanga ajali apati, anamuombea. Lakini tukipanga wale wanawake wetu hawachukui wale, bado anafanya uzinzi, lakini mke wake bado anamuombea. Yani mapepo yakawa yanaongea kama yanalia kwamba huyu mwanamke anatuuzi sana, anaombea huyu mwanamume. Ni story ya kweli kabisa, sio story ya kusikilika wala sio story ya kusimuliwa. Sasa ukiangalia hapa ni kwamba huyu mwanamke alichagua kuielewa injili ya uvumilivu pia. Na hiyo injili tunapomaliza kwa Kwaresma, ninamuomba Mungu akusaidie mwanamke mwenzangu ambaye uko ndani ya ndoa yako, kwamba injili wakati mwingine ya msalaba ni injili, ni sehemu muhimu ya mafundisho yetu yanayotusaidia kubadilika. Kumbe yule mwanamke alikuwa anamuona mume wake mbaya sana, Na ndugu zake wanamshauri aondoke kwa sababu hicho ndo anachokijua. Ndio maana wote hawajaolewa na waelewi kwa nini. Lakini huyu mwanamke kwa kuwa tu alichagua uvumilivu, amefika siku sasa anafunguliwa, na anapofunguliwa anagundua hata ubaya wa mume wake, yaani ule ubaya anamfanyia mume wake kwamba anaondoka anakwenda kwenye baa na kesha huko, asili ya ule ubaya ni yeye mwanamke. Kumbe yale mapepo yako ndani yake mwanamke ndio yanamfanya yule mwanaume aende kwenye baa, kwa sababu yanayomtafuta aachike ni yeye, na yule mwanaume mwenyewe kwa sababu hataki kumwacha, yanamchukia, anataka kumuua. Kumbe maombi ya huyu mwanamke katika uvumilivu yanamlinda yule mwanaume ambaye huyo mwanaume maskini ya Mungu hana kosa lolote, ni kwa kumuoa yeye angekufa. Maskini hana kosa lolote, ni kwa kumuoa yeye na kuendelea kumtunza yeye, kuendelea kumpenda yeye, ndipo anapelekewa malaya ambao watamuua kwenye vyumba hivyo. Kwa hiyo injili ya uvumilivu, tunapomaliza kipindi hiki ambacho tunakiita kipindi cha Kwaresma, na ninamshukuru Mungu alivyo ajabu, miaka ya karibuni ukiwemo mwaka huu tumefunga, Waislamu wanafunga, Wakristo wanafunga, wenzetu wamemaliza tu muda mfupi uliopita, wote tunafunga, tunaomba. Na namuomba Mungu katika kipindi hiki, wewe mwanamke wa ibada unayefuata dini yako kwa ibada, ujifunze namna ya mafundisho ya kimungu ambayo yanakutaka pia uwe mvumilivu. Sisi tunafuata Biblia, neno la Mungu linasema, nami nikamtafuta mtu miongoni mwao atakayelisimamisha boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, lakini sikuona mtu. Kumbe Mungu anatafuta mtu atakayesimamisha nyumba yako na ndoa yako. Na wakati mwingine unapokuwa mvumilivu, Mungu anakufungua aina ya vifungo ambavyo inawezekana umefungwa hujijui, kama alivyofunguliwa huyu dada ambaye nimekupa mfano wake. Lakini Mungu anaweza kuwa anabadilisha baadhi ya tabia ambazo anaziona ni ovu ndani yetu, hazitakiwi, haziwezi kutufanya tufikie yale aina ya mafanikio na furaha na amani kwetu sisi na kwa wengine kama Mungu alivyokusudia. Kwa hiyo tuichukue hii injili kipindi hiki kinapoisha cha Kwaresma. Mwanamke mwenzangu, ulivyo ndani ya ndoa, chukua hii injili. Wakati mwingine unahitaji uvumilivu. Uvumilivu ni sehemu muhimu ya maisha ya kawaida kabisa ya kibinadamu, na ndio maana hata unapokwenda kwenye entrepreneurship, unapokwenda kwenye ujasiriamali, wanakufundisha umuhimu wa kuweza wakati mwingine kuvumilia changamoto ili uweze kufanikiwa kwenye biashara. Lakini unapokuwa shuleni unasoma kama mwanafunzi, wanakufundisha uvumilivu ili uweze kuvumilia changamoto za masomo kule shuleni, uweze kufaulu na ndipo uweze kufikia malengo. Hakuna lengo utalifikia bila uvumilivu. Kwa hiyo kama kusoma ili umalize degree unahitaji uvumilivu, umalize udaktari unahitaji uvumilivu, umalize kuwa engineer unahitaji uvumilivu. Kama kufanya biashara kama entrepreneur, kama mfanyabiashara unahitaji uvumilivu ili kushinda. Ndani ya ndoa, je, kitu cha thamani hivyo kinahitaji uvumilivu ili uweze kushinda? Mwanamke mwenzangu, uvumilivu sio ujinga. Nyakati hizi tumefundishwa sana kwamba wewe ni mpumbavu, mjinga, hujui haki zako, unatakiwa usivumilie. Kuvumilia ni sehemu muhimu. Sasa wewe kama ni mwanaume unafatana na mimi, usije ukatazama kana kwamba kumletea mke wako vurugu, changamoto, kumuumiza ni jambo sahihi hata kidogo. Usije ukafikiri ni jambo sahihi, kwa sababu pia iko namna utaweza kuvuna uharibifu kwa matatizo unayoyaleta kwenye familia yako. Wako wanaume wengi wamefikia mahali watoto wamekuwa hawataki kabisa baba zao. Kwa nini? Ulikuwa unamtesa mama yao, unawatesa na watoto wakati ulipokuwa wewe ndio unayewatunza pale nyumbani. Kwa hiyo chukua hatua za msingi, hata wewe mwanaume usimtese mke wako, usimpige mke wako, usimsababishie kwamba avumilie mateso ambayo wewe unamletea ukifikiri ni sifa. Si jambo jema, pia ni jambo ambalo linatakiwa kuepukwa, ni jambo ambalo kama mwanaume unatakiwa kufanya juhudi kubadilika kama unazo changamoto za aina hiyo unazozipeleka kwa mke wako. Na wewe mwanaume pia, kama umekutana na mwanamke ambaye kuna namna fulani ya changamoto anakuletea, uwe mvumilivu. Na wewe unahitaji kuwa mvumilivu, wote mnahitaji kuwa wavumilivu. Ni kwa namna ambayo ni kama kwa zamu, mmoja akikosea mwingine awe mvumilivu ili mshikamane, muendelee pamoja. Mmoja akikosea mwingine anakuwa mvumilivu ili mshikamane, muendelee pamoja. Yale mnayokosea kila mara mnaendelea kurekebisha, mnasonga mbele. Hiyo ndio namna pekee yake ya kujenga familia inayoweza kuwa bora, ya kulea watoto vizuri wakiwa na baba na mama pamoja, wakue vizuri, tuendelee kujenga taifa letu Tanzania ambalo liwe taifa bora lenye watu bora. Hakuna namna ya kuwa taifa bora lenye watu wasio bora, na watu bora wanatokea kutokana na familia bora. Katika wale ambao wanamwamini Mungu, wana imani zao kwa dini zao tofauti tofauti, na hasa wale ambao tunaamini katika Biblia, kuwa kuna huu msemo ambao unasema kwamba Bwana Yesu alishateseka kwa ajili yetu Sisi hatuhitaji kuteseka. Sisi tunahitaji kuishi na kufurahia. Yesu alishahuzunika kwa ajili yetu, sisi hatuhitaji kuhuzunika. Yesu alivumilia mateso kwa ajili yetu, sisi hatuhitaji kuvumilia mateso. Sasa huo ni msemo ambao mimi ninakubaliana nao kwamba neno la Mungu, yani Biblia, ina maelezo pande mbili. Ina maelezo upande mmoja unaeleza vizuri sana kwa habari ya jinsi ambavyo Mungu wetu anatutakia mema, anatutakia furaha, anatutakia amani, anatutakia maisha ambayo ndani yake yana mashangilio na yanakuona wema wa Mungu na kufurahia manono ya kazi za Mungu ulimwenguni. Lakini tunapoangalia maneno ya Mungu ni lazima tuangalie pande mbili ili tuangalie katika namna ambayo neno limekaa sawa sawa, halijaelemea upande mmoja. Kwamba kuna upande mwingine ni upande ambao neno hilo hilo la Mungu, Mungu huyo huyo anakutaka ujue aina fulani ya maisha ambayo inaweza kukutaka kuwa mvumilivu, kuwa mstahimilivu, kuwa na muda wa kusubiri na vitu vya namna hiyo. Sasa ili kuelewa sawasawa wewe kwa imani yako yote unayoenda, siku zote tunaelekezwa mambo haya mawili kutembea nayo kwa pamoja. Usiegemee upande mmoja tu. Sasa hii ya kuegemea upande inakuja sana kwa sababu upande huu ni upande unaovutia, ni upande unaotupa sisi vitu ambavyo tunavitamani katika hali ya mwili, katika hali ya kibinadamu tukiwa hapa duniani. Tunatamani ile furaha, amani, tusipitie mateso yote, tusipate shida yote, hivyo ndio tunavyovitamani. Hivi kwa siku zote huwa vina aina ya mazingira ambayo huwa yanatupelekea kutojengeka zaidi. Mungu akitaka tujengeke zaidi huwa wakati mwingine anatupitisha upande huu mwingine. Anatuonyesha the other side of God. Anatuonyesha upande mwingine wa Mungu. Sasa kwa wale ambao tunaipenda Biblia, kuna hii neno la Mungu linalotoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 24. Hapa tunamsikia Mtume Paulo katika wale waliohubiri sana neno la Mungu na kuandika vitabu vingi, akiwa anasema kwamba kwa sasa ninayafurahia mateso ninayoyapitia katika mwili wangu, kwa maana ninayatimiliza yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya kanisa, yaani mwili wake. Kwa hiyo Paulo anapitia mateso. Tunajua jinsi ambavyo mara kadhaa katika kuhubiri kwake Injili alipigwa, alifungwa, alijeruhiwa, alitukanwa, alifanyiwa vitu vingi viovu, lakini alisimama katika kulitafuta kusudi la Mungu na kulifanya. Anasema hivyo kwamba ninayafurahia mateso ninayoyapitia kwa ajili ya kanisa, yaani mwili wake. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo mimi natamani leo kipindi hiki cha Kwaresma kinapofika mwishoni mwaka 2026 huu tupate kujikumbusha kwamba wakati mwingine ndani ya ndoa zetu unahitajika uvumilivu. Unahitajika uvumilivu ili tujenge aina ya tabia ambazo Mungu anazitafuta. Wakati mwingine huu uvumilivu huwa unaruhusu tabia fulani zijengeke ndani yetu ambazo sisi wenyewe tusingeweza kuzijenga kirahisi. Lakini pia huwa inaruhusu tufunguliwe kutokana na vifungo ambavyo yamkini hatuvijui.